Karibu tena katika sehemu nyingine Morning Trumpet, na kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Sofia amekusomea taarifa habari baada ya mapumziko. Sasa nimeungana naye hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti. Sofia, mambo vipi?
Safi Faraja kwako.
Nashukuru Mungu anaendelea kutupa nguvu na uzima.
Ah, sana.
Tunaendelea kuwapa pole waliopatwa na msiba wa Ruge Mutahaba.
Ndio. Wote tumepatwa, sio na tasnia taasisi.
Yes.
Yes.
Familia na tasnia nzima.
Mm.
Na kadri siku zinavyokwenda kila mtu anaendelea kuzungumza positive side ya Ruge na kiasi gani magazeti hata leo naona yote yamegusia
Yeah. Ndio. Bado yanaendelea kuomboleza.
msiba wa Ruge. Mm-hmm.
Mm.
Hilo ndilo kubwa. Baadaye kidogo tutakuwa na wachambuzi hapa. Kubwa litakalo tukutanisha nao ni kuhusiana na mkutano wa Kim na Trump
Yeah.
unaofanyika Vietnam.
Ndio.
Leo ndio siku ya pili na ya mwisho ya mkutano huo.
Ndio.
Sasa tutajaribu kuangalia nini matarajio ya mkutano huu, manake mkutano wa kwanza ulikuwa haukuwa na makubaliano, wanasema solid, wa mwaka jana mwezi wa 6.
Ule wa Juni mwaka jana. Mm.
Ulikuwa na makubaliano ya maneno ambayo yani hayashikiki, unaweza kusema.
Mm. Walienda kupiga picha.
Alienda kupiga picha.
Singapore.
Kwa haya tutaangazia, lakini pia kumbuka Buhari tayari kabla ya kuapishwa,
Mm.
shamra shamra zimeendelea kule na tayari ametoa kauli yake.
Sana.
Tutaligusia hilo pia
Sawa sawa.
katika mazungumzo yetu baadaye katika mjadala wa siku. Lakini kwanza tuende katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika kurasa za magazeti yetu.
Sawa sawa. Mm.
Hapa ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, Tanzania Daima, Fikra Yakinifu. No, hili ni gazeti la Mtanzania na ni la pia gazeti la Mwanaspoti.
Mm-hmm.
Tanzania Daima unalo wewe, sio?
Ndio.
Haya.
Okay, mimi na gazeti Mwananchi na gazeti Tanzania Daima, gazeti Tanzanite, Nipashe na katika michezo na gazeti Bingwa.
Karibu.
Ladies first. Gazeti Mwananchi limeandika katika ukurasa wake wa juu, kifo cha Ruge nchi ya zizima. Kila kona wamlilia kwa mchango wake aliotoa katika maeneo mbalimbali, mwili wake kutua Ijumaa. Serikalini wanasema kifo chake ni pigo kwa vijana kwa kuwa alikuwa akisaidia kuwapa mwelekeo na kuwasaidia kwa hali na mali kufanikisha ndoto zao, maneno ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na wanasiasa anasema Ruge alikuwa kijana mbunifu aliyechangia hamasa katika ukuaji wa demokrasia nchini, maneno yake Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali. Lakini Dr. Vincent Mashinji, Katibu Mkuu Chadema, anasema Ruge alitamani kuona wanasiasa wakishiriki siasa safi, huku akitoa mchango mkubwa katika vipindi vilivyosaidia ukomavu wa demokrasia nchini. Lakini upande wa ajira, Aneth Garana, yeye ni mjasiriamali, anasema watu wenye ulemavu na Watanzania kwa ujumla kamwe hawawezi kusahau, umeacha alama kubwa kwa kila mmoja wetu. Upande wa michezo, Salim Abdallah, mjumbe wa bodi ya Simba, anasema Ruge alikuwa na mchango mkubwa kwenye klabu yetu ikiwemo kuandaa moja ya sherehe za Simba Day. Alikuwa mjumbe wa kamati ya masoko na uwekezaji. Lukmai, kaimu mwenyekiti wa Yanga, anasema Ruge alikuwa na mchango mkubwa katika mambo mengi, hata kwenye soka. Nakumbuka kuna mechi moja ya Simba na Yanga alikuwa mstari wa mbele katika kutangaza na kuiteka nchi. Na upande wa burudani, Hamisi Mandi B12 anasema Ruge alikuwa na suluhisho la kila jambo, linaweza kukukera au kukufurahisha, lakini lazima litakuwa na suluhisho la jambo lake. Na hapa Faraja, nakumbuka katika usemi huu kwamba Ruge alikuwa na suluhisho la kila jambo. Kaijage, Florian Kaijage huyu wetu alituambia maana ya jina Ruge Malila. Unakumbuka?
Akasemaje?
Kwamba ni mtu ambaye anatatua matatizo yake mwenyewe.
Ah, yeah. Na huu ndio ulikuwa msimamo.
Mm.
Sentensi hiyo imesema kwamba alikuwa na suluhisho la kila jambo, lakini ukweli ni kwamba
Yes. Linaweza kukukera au kukufurahisha.
anatumia nafasi yako wewe mwenyewe kulitatua tatizo lako wewe mwenyewe.
Yeah. Yes. Ehe.
Kwa hiyo hakuna tatizo ambalo liko mbele ya mtu lisiwe na suluhisho. Kwa hiyo mwenye suluhisho ni mtu mwenyewe.
Lisiwe na suluhisho. Ni either likufurahishe au likukarahishe, which ndo tunaishi maisha yao.
Hali sikufurahisha.
Kwa wakati mwingine wazazi nyumbani tuangalie na majina ya kuwapa watoto.
Muhimu sana. Jina lina tafsiri kubwa sana.
Kabisa.
Haya, ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi unasema mfanyabiashara maarufu mjini Moshi kuchunguzwa, na ukurasa wa 36 unasema Yanga Simba waguswa na Ruge, mapya yaibuka ugonjwa wa kimeta Moshi. Ukurasa wa 3. Faraja, kama umesikia ugonjwa wa kimeta umeanza kusumbua huko Kilimanjaro.
Kutokana na kula nyama, sio?
Ndio, na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira jana alizungumza, alisema ndio kuna watu wamekutwa nao na wanaangalia jinsi gani ya kuwasaidia watu ambao katika eneo hilo wasije wakaathirika zaidi. Kimataifa anasema dakika 20 za Rais Trump na Kim, ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Mwananchi. Na ukurasa wa michezo umeandika uchaguzi bodi ya ngumi wageuka kaa la moto, na Simba Yanga zamlilia Ruge. Ni hayo katika gazeti la Mwananchi.
Lakini pia ufahamu kwamba katika kila eneo Ruge amekuwa na mchango, lakini kumbe na yeye mwenyewe alikuwa mcheza mpira mzuri sana.
Ndio sana, haiwezekani. Ukiacha tu kwamba ni alikuwa anapenda soka, lakini yeye mwenyewe
Alikuwa mcheza lakini yeye mwenyewe alipata kucheza mpira vizuri sana.
okay, safi.
Mwibuaji wa vipaji vya wasanii, lakini pia amekuwa mlezi. Yani niliangalia posti ya Barnaba, yeye Barnaba anamrigari kama baba.
Sure.
Na mtu mmoja alikuwa anajaribu kumtania Barnaba, anasema anaweza asipokee simu ya mtu yoyote, lakini simu ya Ruge ilikuwa ikipigwa, yani hana namna, yani kila kitu kitaahirishwa kwa jinsi alivyomtambua na kumheshimu.
Toka THT. Yeah. Sana. Alafu pia cha kustaajabisha kuhusu marehemu, unajua kuna wakati mwingine mtu mwenye kipawa kama chake mara nyingi anaonekana kwenye jamii ana kiherehere, ana kimbelembele, huyu naye kujifanya anajua kila kitu, hebu lione lishakuja, muone kama yani unajua lakini kwa Ruge ilikuwa tofauti.
Ilikuwa tofauti kumuona kwa sura hiyo.
Badala ya watu kumsema kwa kimbelembele, walikuwa wanaona kama fahari, faraja, yani Ruge kanipigia mimi simu.
Kwa sababu ya approach
Yes, ndio hicho nachosema kwamba hicho ni kitu pia cha pekee Mungu alimtunuku.
cha pekee. Haya, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, Ruge Mutahaba aliliwa na kila kona. Ukurasa wa 7 kuna undani wa habari hiyo, lakini kubwa iliyopewa uzito katika gazeti hili ni chanjo ya ukimwi yaleta matumaini. Ukurasa wa 2 habari hii ipo kwa kina. Na katika picha anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwasilisha rambirambi kwa Profesa Gelas Mutahaba ambaye ni baba mzazi wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group.
I say jana nimemwona machozi yakimtoka.
Mzee na wanafanana kweli.
Ndio. Sana. Hali ile machozi tu yanatiririka.
Machozi ya mtu mzima ndio staili yake.
Yeah.
Haya, Ruge ndio baba mzazi huyo Ruge Mutahaba. Kwa hivyo waziri mkuu amekabidhi rambirambi. Haya, gesi majumbani sasa rasmi. Maona katika habari pia ya shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC imeanza kuunganisha gesi asili ya majumbani baada ya kukamilika miundombinu. Na katika awamu hii nyumba takriban 100 ikiwemo migahawa 4 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam itaunganishwa.
Ndio. Je, wanawafundisha na utunzaji wake? Jamani, si unatujua sisi wa Tanzania tulivyo. Unatuwekea kitu kizuri.
Ukiambiwa bonyeza unatoboa.
Yaani watufundishe na matumizi yake na jinsi ya kutunza, manake bwana gesi nao ni matata.
Of course, lazima kuna maelekezo. Haya, Tanzania kufundisha Kiswahili Sudan ya Kusini, kwa kuna dili huko Kiswahili. Haya, katika ukurasa wa mwisho gazeti la Habari Leo, kocha Simba anacheka. Mwakyembe agiza Dudubaya kukamatwa. Bwana ameendelea kutoa maneno ya anasema ya kuudhi, na kwa hivyo agizo limetolewa na yeye ameahidi maneno ya shombo.
Au ya shombo.
Haya, Vanessa Mdee Rayvanny kutumbuiza Marekani, ukurasa 21. Kuna habari hiyo. Ni hayo. Na Yanga inawafuata Alliance leo.
Okay. Leo.
Ukurasa 22,
Kwa leo Ben Mwang'onda atakuwa na pressure kidogo. Mumuelewe mzee wangu.
moyo waenda mbio.
Ehe.
Haya, ni hayo. Ukurasa wa 22 kuna habari kuhusiana na maoni ya watu kuhusiana na Ruge Mutahaba. Na ni hayo.
Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu limeandika Ruge vigumu kuamini.
Na ni vigumu kuamini. Kauli ya Ruge ya mwisho anasema msihuzunike, sherehekeni. Ukurasa wa 3 umeandika Mbowe wenzake mahakamani leo, lakini pia ukurasa wa 3 umeandika Bunda wa mkubali Esther Bulaya. Hizo ndo habari zilizoko katika ukurasa wa juu, na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima, sema Ndulane kuiongoza Simba SC Algeria. Habari kamili iko katika ukurasa wa 19. Kocha Alliance FC waje tu hao Yanga, ukurasa wa 19. Na Ngome SMZ JKT ni vita riadha Bamta, ukurasa wa 19 pia. Ukurasa wa 17 ameandika wadau walivyomlilia Ruge Mutahaba. Ana misemo yake, kama umejaribu kuifuatilia baadhi ya misemo yake. Kuna mmoja ambao ni my favorite quote ya Ruge Mutahaba. Anasema vitu vya kuviogopa duniani, wa kwanza Mungu, wa pili teknolojia, ikiwemo mitandao ya kijamii.
Vya kuogopa.
Yes, viwili, muogope Mungu afu ogopa na teknolojia.
Okay. Ogopa mitandao, teknolojia.
Yes.
Okay. Haya. Mtanzania Fikra Yakinifu limeandika Alhamisi ya leo, Ruge aliza wengi. Hasa kuna picha ikionyesha waombolezaji wakiwa na majonzi katika msiba wa Bwana Ruge Mutahaba, kila mmoja akionekana kuwa na majonzi. Sasa lakini hapa kuna quotes za nukuu za viongozi tofauti tofauti
Ndio.
na nyingi zimetoka katika kurasa za Twitter na pia baadhi ya wengine waliohojiwa. Utaona pale kuna orodha pale ya nukuu. Rais Kikwete, Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4, yanasema nimeelemewa, nakosa maneno kuelezea huzuni na majonzi nilionayo kwa kifo cha Ruge Mutahaba.
Ndio.
Taifa limepoteza kijana wake mahiri. Zitto Kabwe anasema Ruge ameondoka, hatutamuona tena, lakini huu sio msiba, ni sherehe ya kusherehekea mazuri aliyoyafanya kwa sababu ameacha alama. Sawa?
Ndio.
Na mbunge Sugu anasema sikutaka kuamini habari hii mpaka nimezungumza na Joseph Kusaga, kaniambia kweli umetutoka, pole sana kwa familia. Tundu Lissu anasema Ruge nilikutana naye bungeni mwaka 2012 ili nimpatanishe na baadhi ya wanamuziki wakiongozwa na Sugu. Nilifanya hivyo. Na yeah. Tulia Ackson, naibu spika Dokta, anasema aliponiona nina impact kwa jamii alinishauri kugombea ubunge, lakini kabla sijafanya hivyo aliniambia nifanye kitu katika jamii ambacho kitaweza kuleta ushawishi kwa watu.
Ndio. Kwa watu.
Nafikiri ndio mwanzo wa Tulia Ackson Foundation.
Sasa.
Kila mtu ana Mwasiti, msanii huyu anasema Mungu wangu, hili tabasamu hatulioni tena.
Sasa.
Hii ni nukuu iliyokuwa imeambatana na picha ya Ruge, ilikuwa na tabasamu. Anasema hatutaliona tena. Ui, da, inaniumiza sana. Ruge aliwahi kuniambia Mwasiti, nawapenda sana wadogo zangu mkitimiza ndoto zenu.
Yeah. Sio kitu cha ajabu, lakini ni watu wachache wenye roho kama za marehemu, ambapo hata ukiangalia watu wengi ambao wanamzungumzia ni pia ni jaribu kuangalia kwa Banana Zorro. Alikuwa anasema Ruge ni yuko tayari kukosa nyinyi mpate, lakini anaweza akawa nacho, lakini atahakikisha na nyinyi wengine mpate. Kwake haikuwa shida, yani kwa nini Faraja ukose?
Mpate.
Kwa nini? Yani alikuwa ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo hata ukimsikiliza kwa watu alikuwa ni one of the kind, yani tunasema ni species zinakuja mara moja katika mwongo fulani.
Ambao walikuwa hawamfahamu, mtu mmoja amesema thamani yake wanaiona leo akiwa yeye hayupo.
Yeah. Hayupo, yeah.
Haya, katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, Simba kuipaisha moto United, Stand United Singida. Kuipashia moto Simba kuipashia moto Stand United.
Wasanii walivyoguswa na kifo cha Ruge Mutahaba ni habari pia katika ukurasa huu wa mwisho. Ni hayo.
Gazeti Tanzanite, fahari ya Tanzania, limeandika neno la mwisho la Ruge kabla ya kifo chake. Mwili wake kuwasili kesho Ijumaa, kuagwa Jumamosi, kuzikwa Jumatatu Bukoba, kurasa wa 4. Waziri Mkuu Majaliwa atoa pole kwa familia. Na katika habari picha pakionekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimpa pole baba mzazi wa marehemu Ruge Mutahaba, Profesa Mutahaba, alipohudhuria msibani jana. Kanisa la Waadventista wa Sabato nchini waunga mkono jitihada za JPM, kurasa wa 17. Na katika habari picha akionekana hapa Rais Magufuli anasema ndugu zangu chapeni kazi, Tanzania ni tajiri sana. Ukurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania itasema Yanga kamili kuivaa Alliance. Naam.
Unajua sherehe
Ndio.
ni wakati wa furaha, lakini kwa tafsiri ya Kiingereza hata msiba umetafsiriwa kwa tafsiri ya sherehe, ndio ni ceremony, si ndio?
Yeah. Namna ya sherehe. Hapo tumefanya direct translation.
Ila sasa wanasaikolojia wanasema kulia, machozi yako ya aina nyingi.
Ndio.
Kuna machozi ya emotion.
Ya furaha. Yeah.
Sasa kwenye
Ya emotion tunasema ya hisia.
ya hisia.
Yeah.
Sawa, sasa hisia inaweza ikawa hisia ya furaha na hisia ya huzuni.
Ya huzuni.
Kwa machozi yanayotoka wakati wa msiba, wataalamu wanasema yaache yatoke, kwa sababu ni namna nyingine ya kuutibu mwili, kukubali matokeo.
Na moyo.
Na kwa hivyo ni aina nyingine ya ku appreciate alichokifanya aliyetangulia mbele za haki.
Yeah. Na kweli, na unajua wanasema ukivundika maumivu yanasababisha grief. Kiswahili tunasema nini? Ndio huzuni. Kwa mfano kama mama yake Princess Diana alifariki kwa grief. Alikuwa na huzuni, moyo wake haukukubali kama binti yake hayupo tena. Kwa hiyo alikuwa depressed, depression ikawa hyper depression.
Yeah. Nimeleta hiyo hoja kwa sababu kuna sentensi hapa, mnamlilia, mnalia kifo cha Ruge, furahini. Sasa hata kama ni kufurahi, huyo anayetoa machozi ni aina yake ya furaha.
Ya furaha ya.
Kwa hivyo
Sio maana yake wekeni mziki anzeni kukata viuno hapo na nini.
Sawa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Zahera anasa dawa ya Simba. Vita ndio imenoga, umeandika. Kakolanya, safari ya Simba Sports Club imejibu. Na Chama Kagere hakuna kupoa. Ratiba ya TPL Jumamosi ni Alliance dhidi ya Yanga saa 10 jioni huko Kirumba. Ni hayo. Na katika ukurasa wa mwisho majanga. Sosija ajivisha mabomu. Ajivisha mabomu majeruhi Trafford. Haya. Kikosi jana Jumatano, Man United ilikuwa vitani na Crystal Palace bila kuwa na mastaa wake kibao tu wa kikosi cha kwanza. Kulikuwa kuna majeruhi, sio?
Ndio. Matokeo vipi hapo?
Sio ni matokeo.
Hawajaandika kweli?
Habari hii ni ndefu na sikufuatilia matokeo haya. Yapo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti.
Okay.
Haya ni hayo. Kwa ufupi.
Gazeti la Nipashe limeandika Ruge vilio kila kona, viongozi wasanii wapishana msibani, Mwakyembe aagizwa Dudubaya akamatwe. Kisa ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Na katika habari picha hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mkewe Mary Majaliwa wakimfariji mama mzazi wa marehemu Ruge Mutahaba, Christina Mutahaba, wakati walipokwenda nyumbani kwao marehemu Mikocheni, Dar es Salaam jana kwa ajili ya kutoa pole kwa familia. Kimeta cha ua wawili zaidi, ukurasa wa 4. Mawakili watano kuwatetea vijana waliofungwa maisha, ukurasa wa 2. Na waziri amshukia ofisa utumishi rushwa ya ngono, ukurasa wa 2 pia umeandika hivyo. Ukurasa yaliyomo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe, waziri anusa ufisadi TARURA, Na ukurasa wa 4 pia umeandika bodi ya mikopo ya tunuku waajiri 12 urejeshaji mikopo. Ukurasa wa michezo umesema kwamba Yanga wanasema mchawi wa ushindi ugenini huyu, yaifuata Alliance kwa tahadhari, huku ikizitaja Simba. Chama anika kiwango chake na mke athibitisha Icardi kubaki Inter, ukurasa wa 28. Ndio haya yaliyojiri katika gazeti la Nipashe.
Haya, tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nilikuwa najaribu kuangalia pengine
Hujamaliza
katika kurasa za ndani, lakini jana nimekutana na
gazeti ya michezo? Hujamaliza Faraji?
tumemaliza Mwanaspoti.
Umemaliza?
Ndio nilikuwa na aha.
Okay, mimi nilikuwa na gazeti Bingwa hapa. Gazeti Bingwa nasema Simba hii tutarajie mengi baada ya kuzaliwa Wanyalukolo, sasa ni zamu ya wababe wa Yanga. Kwanza Kamwene.
Kama
Zahera mchokoza Mo Dewji, ukurasa wa 2. Ajibu makapu mahadhi watoa bonge la shota bata, ukurasa wa 2. Sosha kwa liva hii ubingwa utosikia tu. Ozim zataja alichomfanya Matola, ukurasa wa 3. Na Casillas bado yumo Ulaya. Kepa anasema mimi ndiye kipa bora, ukurasa wa 10. Na Chama atuma memo Msimbazi, ukurasa wa 2. Ruge aitikisa nchi. Ramos abanwa UEFA, ukurasa wa 10 umeandika hivyo. Na ukurasa wa mwisho unasema anajitetea Klopp matumaini kibao Liva, adai hata mwakani fresh tu. Licha ya ushindi Tuchel ampa makavu Paredes, ukurasa wa 23. Na Benitez anasema Newcastle United bado kabisa, ukurasa wa 23. Ndio yalojiri katika gazeti la Bingwa.
Haya, nimeona katika mitandao kuna tamko la chama cha walimu,
Ndio.
Chama cha Walimu Tanzania CWT kimetoa tamko kuhusiana na aina fulani ya manyanyaso yaliyofanywa dhidi ya mwalimu, yaliyofanywa na meya wa jiji la Tanga dhidi ya mwalimu mmoja wa shule ya sekondari.
Ndio. Alivyokuwa akimhoji pale.
Alimhoji kwa aina fulani ambayo ilitafsiriwa kama kumdhalilisha, na maswali yaliyoulizwa pale, nimeiona clip.
Ndio. Wewe umeiona lakini ile video? Oh.
Maswali yaliyoulizwa ni kwamba umefika kazini saa ngapi?
Saa ngapi?
Nasema nimefika saa 1 kasoro dakika 25.
12, saa 1 kasoro 45. 25, yes.
Na mbona katika kitabu umeandika saa 12 na dakika 35? Kwa mjadala unaanzia hapo.
Mwalimu alisema amefika?
Saa 1 kasoro dakika 25.
Mwalimu anasema, Meya anasema
Meya akasema kwa nini kwenye kitabu umeandika saa 12 na dakika 35?
tofauti ni nini? Mmoja wapo hajui kusoma saa.
Hakuna
Kwa hiyo ambaye ni nani? Wananchi watajua wenyewe. Mtajaza.
Haya. Kwa hivyo chama cha walimu kimetoa tamko na wanasema wanaendelea kufanya uchunguzi, watatoa msimamo wao kuhusiana na ile situation iliyotokea.
Aise? Ndio. Sasa. Basi kuna umuhimu wa kujikaza zaidi kuendelea kusoma saa, kujifunza kusoma saa.
Haya, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Morning Trumpet inaendelea. Baadaye kidogo tutakwenda katika mada, tutakuwa na uchambuzi wa masuala ya kisiasa. Tuangazie Nigeria kidogo, lakini pia kubwa ni mkutano wa Trump na Kim ambao ni mkutano wa pili uliotanguliwa na ule wa kwanza uliofanyika kule Vietnam. Mkutano wa sasa ndio unafanyika Vietnam,
Hanoi yuko.
Hanoi. Mkutano wa kwanza ulifanyika kule Singapore.
Ndio.
Tutaangazia hilo lakini pia na siasa za huko Nigeria. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Morning Trumpet inaendelea. Asante. Tunakwenda mapumziko mafupi.